Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wale wasimamizi wa Powerlight, wakati mnapowatuma watu wenu kuja kuwakatia moto wale wanaodaiwa, basi wakifika mitaani mwetu wafanye hivyo, lakini itakuwa si sawa wakati wanapofika waje wawakatie moto wale wanaodaiwa na wale ambao hawadaiwi. Hili ni jambo ambalo lafanyika mara nyingi katika mitaa yetu hii ya Kibokoni. Juzi mimi nilifanywa hivyo, pamoja na kuzungumza nao hawa maafisa wenu ya kwamba hapa nyumbani tuko na wagonjwa, tuko na hivi, lakini hawakusikia, hawakutaka kujua, wakatukatia moto, tukateseka, wagonjwa wakapata taabu. Kisa na maana ni kuwa katika building yetu ile kuna apartment moja au mbili zadaiwa, kwa hivyo imebidi apartment zote zote zote, yani hata mambo kutekesha, yani apartment zote zikatwe kwa sababu ya apartment moja au mbili. Si uadilifu wala si sawa kufanya hivyo, hata kwa Mwenyezi Mungu si sawa kufanya jambo kama hilo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, haiwezekani mtu abebe madhambi ya mtu mwingine. Na hata Biblia pia, ikiwa hamuisomi Qur'ani au hamuifuati Qur'ani, ni Wakristo, Biblia inasema kila mmoja atabeba mzigo wake, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzake. Kwa hivyo hili ni ombi twawaomba wakuu wa idara, manake sisi tumezungumza nao sana hapa, hawatusikii, hawataki kujua lugha. Wewe utakwenda mbio uhakikishe umeweza kulipa bill ili usipate kukatiwa moto, lakini kesho waja kukatiwa, kisa na maana jirani yako yuadaiwa. Na jambo la pili, napenda niwaambie mandugu zangu wale ambao wataiona video kama hii na washaniita sana kwenda kuangazia mambo kama haya au yanayofanana haya, na nikawaambia mimi siwezi kuja kuzungumza jambo lote. Nikawaambia kwa mimi siwezi kuja kuzungumza jambo lote, ni mpaka watu wajitokeze, kwa sababu mambo kama haya ni mambo ya jamii. Ikiwa kuna changamoto ya kijamii, basi ni mimi nikifika hapo mujitokeze nyote. Lakini najua kuna wengine wanasema mbona hapo Abu Shuraim umekuja kuzungumza ukiwa peke yako? Nazungumza nikiwa peke yangu hapa kwa sababu hili jambo lishanifikia mimi mwenyewe na haki nizungumze hata nikiwa peke yangu. Lakini ikiwa ni jambo halijanifikia mimi, ni nyinyi mmeniita mitaa mingine, basi lazima nyote mjitokeze mzungumze. Na ile fikra kuwa ukizungumza wewe ndio utasikizwa, la, mimi sisikizwi. Jamii ikijitokeza kwa wingi, kwa umoja, ndipo wanaposikizwa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si hasira wala si pressure, isipokuwa tu tuwaambia kwa makini, kwa lugha, na hatuna njia nyingine ya kuwaambia, kwa sababu hawa maafisa wenu, nakariri tena kuambia, tushawaambia, na wakati unapowaambia hawataki kujua wala hawakusikilizi. Wao wafikiria tu mshahara wao, kwambia ikiwa hatolipa huyu na huyu sisi tutakosa mshahara, kwa hivyo lazima tuwakate nyote. Salala sote. Asalamu alaikum. Njoo keti hapa zungumza.
Fundisha vizuri kuweka mguu, naona unajua kuweka siku hizi.
Shauri zake mtu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Funga madakika 5.